Habari za leo mabibi na mabwana, ni ule ule mwendelezo tu wa masomo yetu kutoka kwenye herufi za mwanzo mpaka kuelekea herufi za mwishoni. Kwa sasa tuko kwenye herufi Y. Inabadilikaje? Ina sababu gani? Ikoje? Tukija kwenye somo la ubao hapa tutaielewa vizuri. Hii ndio herufi Y. Kwa maana labda ukiweka A hapa unapata herufi ya. Kwa hiyo ukiwekea hii saidizi hapa inakuwa ya. Badiliko lake labda kama unataka kuandika vitu vichache, mfano kama unataka kuandika hivyo, hiyo inakuwa sasa nya. Kama unataka kuandika nyama, maana yake utaandika tu hivyo. Hii hapa unakuwa umeshaandika nyama tayari. Sisi kwetu hakuna yale maadili mpaka uchukue herufi fulani labda ikae hapo mbele kwa niaba ya kuzungumzia kitu. Herufi zetu za Kibantu haziko hivyo. Hapa unakuwa umeshabadilisha na imetoka kwenye ya kawaida imekuja imekuwa nya. Ikitoka hivi kwenye hatua ya kuwa nya, tukiirudisha hivi mwanzo inakuwa ya. Tukiifanya hivi hivi inakuwa ya. Kuna matamko ambayo herufi imechanganyika na herufi nyingine kwenye kutamka. Emo ya batu, emo ya batu. Unasikia mle kuna ya, yani i na ye zilizochanganyika. Sasa hii ye inaibeba na ile i zinakuwa kitu kimoja, ile ndio inakuwa neno ya. Kwa hiyo ukiandika hivi inakuwa sio ya, ukiweka na i inakuwa sio ya tena, i inakuwa ni ya. Kuna tofauti kati ya ya, ya na nya. Huko unapata mambo tofauti. Hii ni hatua ya mabadiliko ya herufi zetu na namna gani zinatumika kwenye tones tofauti. Hivyo tu niendelee kuwashukuru wote ambao tuko kwenye somo. Tuendelee kufuatilia masomo, tutajua kila kitu kuhusu herufi zetu. Asanteni.
Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, yamesema mengi kwenu we, museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu we, ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, yamesema mengi